Ujambo na karibu mpendwa mtazamaji, ninakukaribisha kwa njia ya kipekee tena katika awamu nyingine ambayo Mungu ametupa nafasi ya kuangalia lesoni. Kumbuka mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa neno la Mungu, lesoni ambayo tunaangalia katika robo hii ni lesoni ambayo ina mada moja nzuri sana ambayo ni ukweli wa sasa katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Natumai ya kwamba kwa misururo ya vipindi na masomo ambayo yametangulia, wewe umeweza kubarikiwa na umesongea Yesu karibu na karibu zaidi kuliko jinsi ambavyo ulikuwa kabla hatujaanza somo ama masomo ya robo hii. Kwa hivyo ninakukaribisha tuweze kuomba pamoja, kisha baada ya ombi, mpendwa mtazamaji, tutakuwa tunaingia moja kwa moja katika neno la siku ya leo. Tuombe. Baba na Mungu wetu unayetupenda, tunashukuru sana kwa sababu ya kipawa cha neno lako. Tunafahamu hakika ya kwamba mtu hawezi akaishi kwa mkate peke yake, bali kwa kila neno linalotoka kwa kinywa chako. Tuomba Mungu wetu unayetupenda, tunaposikiliza neno hili kutoka kwa kitabu chako takatifu, tuomba iweze kuwa na nafasi katika maisha yetu, iweze kufufua sehemu ya nafsi yetu iliyokufa, tuweze kuwa binadamu wanaoleta sifa na utukufu na heshima kwa jina lako. Maana hili ndilo ombi letu, tumeomba tukiamini katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mpendwa mtazamaji, nilivyokuarifu nilipokuwa ninaanza nikasema ya kwamba ni somo lingine katika lesoni yetu ambayo inazungumzia Kumbukumbu la Torati ama ukweli wa sasa katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Somo la sita ambalo tunaangalia leo ni somo ambalo lina mada moja nzuri sana. Mada hii ni mada inasema, tena liko taifa gani kubwa? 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 Unapoangalia mpendwa mtazamaji, mada ambayo imepewa somo hili la sita ni mada ambayo inakuuliza swali. Huenda ni swali la balagha ama ni swali ambalo unahitaji kufikiria vizuri sana, hivi kwamba ikiwa kuna mataifa ambayo unaaminia, kuna mataifa ambayo unasifu, kuna taifa moja ambalo Biblia linataja hapa ya kwamba ni kubwa. Kwa hivyo swali letu mpendwa mtazamaji katika lesoni ama somo ya leo ni swali moja tu, ni nini kinafanya taifa hili liwe kubwa? Utakapokuwa umeelewa jambo hili mpendwa mtazamaji, utakuwa umejua kile ambacho lesoni imeandaliwa kwa ajili yetu kwa juma hili. Fungu la kukariri kitabu ni cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wake ni wa 8. Kumbukumbu ya Torati ama Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wake ni wa 8. Biblia inasema hivi: Tena liko taifa gani? Tena liko taifa gani kubwa lililo na amri na hukumu zenye haki kama torati hii yote ninayoiweka mbele yenu siku ya leo? Mpendwa mtazamaji, mwandishi wa kitabu cha Kumbukumbu la Torati kama tulivyosema hapo awali ni mtumishi wa Mungu Musa. Na sasa Musa anazungumza na wana wa Israeli na anawauliza wana wa Israeli, tena liko taifa gani kubwa? Na anasema ukubwa wa taifa hili linapimwa kwa kigezo cha kushika amri na hukumu za Mungu zenye haki, na sio kushika kwa uchache tu, bali kuzishika zote. Kwa hivyo anauliza tena, liko taifa gani kubwa lililo na amri na hukumu zenye haki kama na kuzishika torati hizi zote ambayo Mungu aliiweka mbele yao siku ya ambayo alikuwa anaisoma Musa. Wapendwa wa Mungu, tunagundua ya kwamba tunapouliza swali ambalo lesoni hii linatuuliza ambalo ni tena liko taifa gani kubwa, ukubwa wa taifa hili linapimwa kwa kigezo cha kushika amri na sheria za Mungu. Hawa ni wana wa Israeli, ukuu wao unapimwa kwa kigezo cha kushika amri za Mungu.
Na kwa hivyo katika lesoni ama somo hili la sita, Biblia inajaribu kukutaja udhabiti ama nguvu, inajaribu kudhihirisha nguvu ya taifa ya Israeli kwa kigezo cha kushika amri za Mungu. Na wapendwa wa Mungu, swali lingine ambalo tunahitaji kujiuliza ni lipi ambalo lilisaidia taifa hili takatifu liwe ni taifa ambalo limependeza machoni pa Mungu? Kuna amri moja ambalo Mungu alitoa kwa taifa hili la Israeli ambalo tunapata katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wake ni wa kwanza na wa pili. Mungu akawaamuru wana wa Israeli kuhusiana na mambo fulani yanayohusu sheria hii ya Mungu. Unaposoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema, na sasa e Israeli, na sasa e Israeli, zishikeni na zisikilizeni amri na hukumu niwafundishazo. Zishikeni na zisikilizeni amri na hukumu ninazowafundisha ninyi wana wa Israeli, ili mzitende. Ukuu wa taifa hili la Israeli ama ukubwa wa taifa hili la Israeli, mpendwa wa Mungu, hata ukuu wa Mkristo yeyote, mpendwa wa Mungu, inapimwa kwa kigezo cha kusikiliza sheria ya Mungu na kutenda kulingana na sheria hizo. Haitoshi tu mpendwa wa Mungu kujua amri 10. Haitoshi tu mpendwa wa Mungu kujua makusudi na matakwa ya Mungu katika maisha yako. Ukuu wa Mkristo yeyote yule inapimwa kwa kigezo cha kutenda kulingana na sheria ama amri hizo anazozijua. Je, mkuu leo? Maana ukuu unapimwa kwa kutenda kulingana na sheria hiyo ambayo unaijua. Ukuu wa kanisa lolote ama dhehebu lolote inapimwa kwa kigezo cha kujua makusudi ya Mungu na mapenzi ya Mungu na kutenda kulingana na mapenzi hayo unayoyajua. Hebu angalia Adamu na Hawa katika shamba la Edeni. Wamewekwa katika shamba la Edeni na Mungu, kisha wakapewa jaribu ama mjarabu wa kuwajaribu ikiwa watatii ama wataamua kutotii. Mwishowe kuanguka kwa binadamu wa kwanza wawili ambaye ni Adamu na Hawa katika shamba la Edeni ilisababishwa na kutotii. Walipoambiwa ya kwamba mle matunda kwa kila mti katika shamba hili isipokuwa mti uliokuwa katikati ya shamba la Edeni, wao wakachagua kutotii. Na hapo ndipo anguko la binadamu lilianzia, kutotii. Mpendwa wa Mungu, lesoni hii, somo la sita, inazungumzia ukuu wa taifa. Na ukuu wa taifa lolote lile linapimwa kwa kigezo cha kutii amri za Mungu, kwa kutii torati ama sheria ya Mungu. Kwa maneno mengine, tukitii tunaangaziwa na sheria ya Mungu kama sisi ni watu wakuu. Tunapokosa kutii machoni pa Mungu hatuna msimamo wowote. Na sasa e Israeli, zisikilizeni amri na hukumu niwafundishazo, ili mzitende, ili mzitende, ili mzitende, mpate kuishi na kuingia na kuimiliki nchi awapayo Bwana. Wapendwa wa Mungu, utagundua ya kwamba wana wa Israeli waliotoka nchi ya Misri walikuwa ni watu wengi. Lakini historia ama hadithi ya wana wa Israeli kusafiri kutoka nchi ya Misri kuelekea Kanaani inapofikia ukamilifu wake, wanapokuwa katika ukingo wa mto wa Yordani, tunaambiwa ya kwamba wengi waliokuwa miaka 20 kwenda juu waliotoka Misri waliangamia katika ukingo wa mto wa Yordani. Hawakuingia katika nchi ya Kanaani. Sababu ni gani? Kulikuwa na kutotii. Ni watoto tu wadogo waliokuwa miaka 20 kurudi chini walioingia Kanani waliotoka nchi ya Misri, lakini wengine wote waliangamia kabla na katika ukingo wa mto wa Yordani. Sababu ni gani, mpendo wa Mungu? Kutotii. Na Biblia inatukumbusha ya kwamba tupate kuishi walivyopata kuishi na kuingia na kuimiliki nchi aliyowapa Bwana Mungu wana wa Israeli, ambaye alikuwa ni Mungu wa baba zao. Ni Mungu ambaye alikuwa ametoa ahadi hii kwa Abrahamu, Isaka na Yakobo, ya kwamba miaka 400 ama zaidi baadaye wana wa Israeli wangekombolewa kutoka kwa nchi ya mateka. Na wao kumiliki ahadi hii iliyotolewa kwa baba zao ilitegemea jambo moja tu ambalo tunasisitiza leo, kutii. Mstari wa pili unasisitiza jambo hili la kutii, nasema hivi: msiliongeze neno ni waamurulo, wala msilipunguze, mpate kuzishika amri za Bwana Mungu wenu ni waamuruzo. Wapendwa wa Mungu, katika kizazi na jamii tunayoishi hivi sasa kuna kuchanganyikiwa kwingi sana, maana kuna wafundishaji wa neno la Mungu ambao wameongeza kwa torati ya Mungu, na wanaongeza hivi kwamba wanaloongeza kwa sheria ya Mungu liweze kuwafaidi. Wengine katika kizazi ambacho tunaishi wamepunguza. Hebu angalia kwa mfano, katika amri 10 za Mungu ziko kamili. Kwa mfano, amri ya 4 inasema, ikumbuke siku ya Sabato ukaitakase. Siku sitafanya kazi yako, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Wewe usifanye kazi, mjakazi wako, kijakazi wako, wala mtu yoyote ndani ya malango yako. Hiyo ndiyo amri kamili. Lakini kuna wengi ambao leo wamepunguza, wanasema tu ikumbuke siku ya Sabato itakase. Sehemu ya kazi wameondoa. Kwa hivyo wao wanafikiria tu ni kukumbuka. Wao wanafikiria tu ni kufanya mambo fulani fulani yanayohusu ibada. Lakini wamesahau ya kwamba ni siku ambayo hata kazi haifanywi. Wamepunguza sheria iwafaidi na ifaidi tamaa za mioyo yao. Biblia inasema hivi, mpendo wa Mungu, msiliongeze neno lolote wala msipunguze neno lolote, mpate kuzishika amri za Bwana Mungu wenu anaowaamuru ninyi. Wapendwa wa Mungu, kuna mambo mengi sana ambayo neno la Mungu linalo kwa ajili yetu na kwa ajili ya wana wa Israeli. Jambo la kwanza, ukuu unapimwa kwa kigezo cha kutii. Jambo la pili, kutii huku kunadhihirishwa kwa kutotoa ama kuongeza kwa amri ya Mungu. Alivyoitoa amri Mungu ikamili jinsi ilivyo. Alivyoitoa Mungu ikamili jinsi ilivyo. Jambo lingine ambalo ningependa ufahamu, mpendwa mtazamaji, tunapoendelea katika kuelekea katika sehemu ya kutamatisha, wana wa Israeli ni watu ambao Mungu amejidhihirisha kwao kwa muda mrefu sasa. Mungu amekuwa akiwaongoza kutoka nchi ya Misri wakielekea Kanani. Wakati wa mchana Mungu akawaongoza kwa wingu. Wakati wa usiku Mungu akawaongoza kwa wingu la moto. Wakati ambapo walikuwa na joka zilizokuwa zinawauma katika jangwa walilokuwa wanapitia, Mungu akamwamuru Musa atengeneze nyoka ya shaba hivi kwamba yeyote atakayeumwa na nyoka kule jangwani, atakapolitazama lile joka la shaba lililokuwa linamwashiria Yesu, angepata kupona. Ishara tu ya kwamba Mungu aliambatana na wao. Walipokuwa wanakosa maji, Mungu akawapa maji. Wanapokuwa katika ukingo wa bahari ya Shamu, Mungu akatengeneza njia pasipokuwa na njia. Yaani Mungu amekuwa pamoja na wao siku zote daima dawamu. Lakini jambo likatendeka. Wanapoingia katika nchi ya ahadi, wanakutana na miungu mbalimbali, miungu tofauti tofauti. Kuna ungu, kama kuna Kiswahili kama hiyo. Maana si Mungu wa herufi kubwa, Baal Peori.
Biblia inasema ya kwamba walipokuwa katika nchi hiyo wakaingia katika ibada ya Baal Peori. Na Biblia inasema hivyo, mpendo wa Mungu, ya kwamba katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wake ni wa 3 na wa 4, Biblia inataja jambo fulani ambalo unahitaji kulifahamu sana, ya kwamba Musa anawazungumzia wana wa Israeli akisema hivi: macho yenu yameona aliyoyatenda Bwana kwa sababu ya Baal Peori. Maana wote waliomfuata Baal Peori, maana wote walioamua kutotii, kwa maneno mengine Mungu anasema, maana wote walioamua kutotii, macho yenu yameshakwisha kuyaona aliyoyatenda Bwana Mungu kwa sababu ya Baal Peori. Sikiliza, hivi sasa Mungu hazungumzi kwetu kwa kigezo cha Baal Peori, maana sisi hatufahamu Baal Peori. Ikiwa Mungu angeandika Biblia kwa kizazi hiki chetu, angesema maana macho yenu, maana macho yako, maana macho yangu yamekwisha kuyaona yale Mungu aliyoyatenda kwa wana wa Israeli. Maana macho yenu yameshakwisha kuyaona na masikio yenu yamekwisha kusikiliza yale Mungu alitenda kwa Wayahudi. Sikiliza, macho yenu yameona aliyoyatenda Bwana kwa sababu ya Baal Peori. Maana wote waliomfuata Baal Peori, Bwana Mungu wako amewaangamiza kutoka kati yao. Sikiliza, swali likaja, je, wote waliangamizwa? Mstari wa 4. Bali ninyi mlioambatana na Bwana Mungu wenu mnaishi kila mmoja wenu hata leo. Mpendo wa Mungu, tunapoelekea katika harakati ya kutamatisha lesoni hii ama somo hii, utapata nafasi ya kuangazia kwa undani zaidi. Tunagundua ya kwamba kuna siri. Kuna siri ya wokovu, kuna siri ya fanaka, kuna siri ya ukuu kwa Mkristo yeyote yule, kwa kanisa lolote lile. Siri ya ukuu, siri ya fanaka, siri ya ukubwa ni kuambatana na Bwana Mungu wako, kumshikilia, kumfanya hawe ni rafiki wako. Hebu angalia Petro. Petro alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na upungufu wake, lakini alikaa na Yesu karibu. Hata anapomkana Yesu, Yesu amemjua ya kwamba huyu Petro ana upungufu. Anapomkana Yesu Petro, Yesu hafungi historia ya Petro, anasema ya kwamba nalimjua Petro maana amekuwa karibu na mimi. Nasema mpendo wa Mungu, siri ya ukuu katika Ukristo wako ni kuambatana na Yesu, kumshika Mungu wako karibu na wewe. Usimwache ukamhitaji wakati wa shida peke yake, usimwache ukamhitaji wakati ambapo una furaha peke yake, maana Mungu wa mchana ni Mungu wa usiku. Mungu ambaye walimwabudu wana wa Israeli ni Mungu ambaye anaabudiwa leo, daima na hata milele. Biblia katika kitabu cha Waebrania kinanikumbusha ya kwamba ni yeye yule jana, leo na hata milele, habadiliki kamwe. Ambatana na yeye, mshikilie, hawe rafiki yako, ukae na yeye, usije ukajikwaa. Kukusisitiza tu jambo hili, nataka tusome kitabu cha Yuda. Kitabu cha Yuda, mpendo wa Mungu, Yuda ni kitabu ambacho kina sura moja. Kwa hivyo tutasoma mstari wa 24. Yuda mstari wa 24, Biblia inasema hivi: yeye awezaye kuwalinda ninyi, ya kwamba huyu Mungu ninayesema umshikilie anaweza kukulinda. Ni kitu gani kinakutishia wewe? Ni kitu gani kinakupa hofu? Je, ni majukumu ya maisha? Je, ni Ukristo wako ambao umeanza? Je, ni familia yako? Je, ni watoto wako? Chochote ambacho huenda kinakupa msuko msuko wa maisha, Mungu anasema yeye ndiye anayeweza kukulinda na kuwalinda ninyi. Msijikwae, msijikwae na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake bila mawaa katika furaha kuu. Bila mawaa katika furaha kuu. Anaweza kukulinda, anaweza kukutunza. Huyu Mungu anasema mshikilie leo, Mshikilie leo, maana hapa ndipo kuna siri ya ukuu. Mimi ningalipenda niwe mkuu. Sijui wewe mpendwa mtazamaji. Mimi ningalitamani katika moyo wangu niwe mkuu. Miungu ya bahari ya maisha tunayothamini itaondoka, na tukiambatana na Bwana Mungu wetu tutafaulu daima dawamu. Taifa linapimwa kwa ukuu wake kwa kigezo cha kutii amri za Mungu. Leo hii mpendwa wa Mungu, ninakusii kwa rehema na nehema ya Bwana wetu Yesu Kristo, ya kwamba wewe kwa kuambatana na Bwana Mungu wako utakuwa mkuu. Wewe kwa kumshikilia huyu Mungu wako atakulinda, atakutunza, usije ukajikwaa. Utakuwa ni mtu mwenye hekima na maarifa, hekima inayopatikana kwa kutii. Mimi leo ninakuomba tu ombi moja, maana najiomba ombi moja mimi pia, ya kwamba nitatii amri za Mungu. Maana ukuu wa mji wowote ule, ukuu wa Mkristo yeyote yule, nasema tena, unapimwa kwa kigezo cha kujua amri ya Mungu na kutekeleza ama kutenda kulingana na amri hiyo anayejua. Haitoshi tu kujua. Kitabu cha Ufunuo kinasema heri yule anayesoma na kusikiliza na mwishowe kutenda kulingana na mambo hayo. Naomba leo utii, maana mimi nikitii na wewe utii, tutakuwa wakuu machoni pa Mungu na mibaraka itaambatana pamoja nasi. Nataka nikuombee mpendwa mtazamaji, ninapojiombea tunapokamilisha somo hili. Tuombe. Baba na Mungu wetu tupendaye, tunashukuru sana kwa sababu ya somo hili ambalo linazungumzia ukuu wa mji, na tumejua ya kwamba ukuu huu unapimwa kwa kigezo cha kutii amri zako wewe Mungu wetu. Msaidie mpendwa msikilizaji aweze kuwa na nafasi ya kutii katika maisha yake. Nisaidie mimi na mimi pia nitii kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako. Ikiwa itakupendeza Mungu, tuwe pamoja tena katika somo linalofuata. Utubariki tena na utupe nafasi ya kusikiliza sauti cha kinywa chako. Maana hili ndilo ombi letu, tukiomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo. Amen.